Mtu yeyote asizimie kwa ajili ya huyu mtu. Amen. Tukizungumza kale tunatosha. Mtu yeyote asizimie juu ya huyu mtu. Haleluya. Unajua haiko watu wote wenye wanazimia ndio wanazimiaka ya ugonjwa. Kuko tu mtu mwakisikia habari na anazimia. Kuko tu mtu mwenye akipoteza na anaanza perdre connaissance. Nimeona tu mtu anafika nyumba yake na lungula na anazimia pale pale. Kenye kinamzimilisha moto haikumfika hapo, lakini aiangalia gharama atakayoifanya akakuta havitawezekana. Sasa tansio sogelea hapo niangushe nisione. Oh, atafufuka na nyumba ingali na lungula, atafufuka na magumu ingali pale. Manake hata unajizimilisha juu ya magumu, haujarudisha penye vilitoka. Mimi naelewesha. Dada umoya garson na mkatala ana perdre connaissance. Mimi nasema sasa na perdre connaissance unazimia. Nini ndio problem? Alisha mkatala na alishaoa mwingine. Uko unajizimilisha kunini? Hata kwambia narudia, huyu naye mwalisa kwa nyumba atakuya nyuma yake. Manake waye anashukuru Mungu, manake Mungu anakuponesha na kizimungala. Toka kwa mabudu, bupumbavu mwingine inabidi kuacha. Utakuwa na similia kila kitu hai. Amen. Mtu yeyote asizimie. Unajua kenye kinazimilishaka ni kujikuta hauna uwezo ya kufanya kitu. Sasa ukijikuta wa ovyo utaogopa. Me ukijiona unaweza hautaogopa. Nani amewahi kufanya examen d'etat? Si wote mmewahi kuifanya? Hadisi za mkartier juu ya examen d'etat zinapita pita. Oh, utafika tu kule utakala kukiti, utakamata bike, utaandika vyenye unawaza. Hakuna babako matakuandika, utaandika na vyenye ukusoma. Me aujue mwenye ata selectionner jina ni Mungu. Utakuta tu na wewe wanakumwangia bunga na alama yenye sawa na kilo ya saki ya sima, na unaitika na wewe bunga kwayo na unaenda vile. Haleluya. Haleluya. Vitu vya dunia haviko vya kujizimilishia. Ukizimika juu ya vya dunia, wewe utakufa mapema. Mambo mengine ni kuelewa na unaenda. Kuna mtu mwenye hatanielewa. Amen. Kinachonitia moyo ni nini? Mwimbaji wa hii wimbo tunaimba anasema hivi: tu jeshi kubwa la askari, tu safi katika damu. Hatujivunie lance-roquette, hatujivunie base arriere ya basoda, hatujivunie vifaa vya vita. Tunachojivunia ni uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo. Ile ndio tunajivunia. Biblia inasema hivi, nao wakamshinda kwa nguvu ya damu ya Yesu. Maana yake kama hakuna damu ya Yesu, Mkristo hana. Ndio maana mwimbaji anasema, naupenda msalaba huu, nguvu zake zanipa kushinda. Force ya Golgotha, pale aliaibikaka, sisi tukapata heshima. Pale walimtungika akapeleka laana, vyote nguvu zilimuisha, tukazipata sisi. Wewe ushangaa Yesu anaambia wanafunzi aseme roho hii kazi lakini mwili ni dhaifu. Petro anafaa kwa yake hivi. Anaangalia sema huyu jamaa binamukuia hii mwili iko dhaifu na nini? Oh, Isaya ndiye anasema sema akachukua udhaifu yetu. Maana yake udhaifu yetu yote akaibeba Yesu akasema roho hii Lakini mwili. Amen. Tu jeshi kubwa, tu safi katika damu. Maana yake tuko obligé kuingia mchamp de bataille na tunatoka na ushindi. Hatuwezi enda mchamp de bataille na turudie aseme tunakuya na lia. Tuna uwezo ya kwenda kwa sababu tuliyemtegemea. Anasema mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu. Kwa nguvu zake kubwa mno tutadumu hata kufa. Hapana kwa nguvu yako, hapana nguvu ya communauté, hapana nguvu ya SSA, kwa nguvu yake kubwa ndo shie tutadumu. Sadi zile nguvu alizo nazo ndo zenye natukopeshaka. Sasa tunaingia mapambano, anakufunika. Sasa unaonekana na wewe sasa mwenye alipigana, kumbe Bwana ndio alipigana. Ndio maana Paulo ameongea anasema, si mimi ninaishi bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Couplet ya pili. Anaimba nini? Mwimbaji mmoja huko mwimbaji. Anaimba nini couplet ya pili? Ya tatu, kwa Yesu kunini? Sema mkiswahili ya kwa nini nisikie nini? Dada imba na wewe kwa Yesu nini? Imba, imba nisikie. Sawa, na wewe imba. Imba. Wewe wote mnaimba sawa. Nani mwingine? Na wewe imba. Imba. Hapana, hiyo wote mnaimba mbaya. Na wewe unaimba. Nani mwingine ataimba? Aimbe, soma mkitabu ya Yakobo. Aimbe kwa Yesu kuna. Anasema kwa Yesu tuna. Kwa Yesu hakuna, kwa Yesu tuna. Unanielewa? Hivi kwa Yesu tuna uhodari. Maana yake kwa Yesu kuko kule ndo kwenye shie tuna uhodari. Kule ndo tuna tire force. Kule ndo tuna uhodari. Tukienda mudunia hatuna uhodari. Tukienda kubatu hatuna uhodari. Force yetu ni kwa Yesu. Uwezo yetu ni kwake. Makimbilio yetu kwake. Kwa Yesu kuna uhodari na mamlaka yote.
Hallelujah.
Unaelewa? Yesu unaelewa? Tuna uhodari na mamlaka yote. Kuko vingine. Anasema hivi. Anasema hivi. Anafuata pale nini? Maana tunayaamini maneno yake. Nguvu ya uhodari, nguvu ya ushujaa, nguvu ya mamlaka ya kwa Yesu ni kuamini maneno yake. Ni kuamini. Usipoamini hii hauna uhodari. Usipojengea msingi kwa neno hauna uhodari. Usipojenga imani kwa neno hauna uhodari. Usipojenga ndoa yako kwa neno hauna uhodari. Usipojenga huduma kwa neno hauna uhodari. Haleluya. Kilicholeta magumu ya Wakristo wengi, wanashindwa kuexploiter maneno, wanaangalia watu. Maana tunaamini maneno yake yote. Maneno yake yote bila kupunguza. Ndio wanasema usipunguze na usiongeze maneno ya kitabu. Haleluya. Haleluya. Warumi 10:17 anasema basi imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. Nimehubiri hapa dimanche moja, nilikuwa na theme moja nasema Mungu akupe Manase na Efraimu. Si vile? Nimewahi kugusia habari za imani huja kwa kusikia. Nani mwanaweza jua? Ndamulipa. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Nikuexplique hapa mzuri, omwe nichelewe, bora tu nikuexplique.
Banaambia Yoshua hivi, maneno ya kitabu hiki isiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari mchana na usiku. Amen. Maana yake maneno hii isitoke mkinywa yake, lakini aitafakari mchana na usiku. Vya hapa ni vya nguvu. Maneno isiondoke mkinywa, lakini aiwazi. Kazi ya hii maneno kuizungurushaka mkichwa. Ukisha itafakari itakupa nafasi, ina uwezo. Lakini imani uja kwa kusikia. Imani haikuya kwa kusoma, uja kwa kusikia. Inabidi usikie neno ndio imani ikuye. Kama hujasikia neno, huna imani. Unaweza soma na hautaelewa, lakini ukiambiliwa directement unapata nguvu za imani. Ndio maana saa yenye Ibrahimu iko napanda mlima ya Moria, yeye na mtoto wake. Ibrahimu na mtoto. Mungu anaambia Ibrahimu, uende nitolea Isaka. Na Ibrahimu anatoka, moyo unafadhaika kuona anataka uwa mtoto. Sasa anaambia watumishi mbakie hapa. Kufika mbele Isaka anamwambia vie, pardon kwanza. Tazama moto iko, kuni iko. Sasa kondoo tuko nenda nayo iko wapi? Ibrahimu anamjibia nini? Ninasadiki Mungu atajipatia. Anasema me anadanganya mtoto wake. Unasikia? Anasema me anadanganya, na kama nikisema wewe mimi nenda huo atarudilia hapa. Niende tu nimwambie Mungu atajipatia. Sasa mwenye anasadiki, mwenye anaamini neno ya mtumishi, sababu imani huja kwa kusikia. Mwenye aliamini ni Isaka, akaamini. Mwenye anasema ni mtumishi wa Mungu na hawezi sema bongo. Kisi Mungu atajipatia, maana yake na kondoo Mungu atajipatia. Isaka akaenda ponema. Isaka akaenda hana probleme na Ibrahimu. Oh, Ibrahimu anamfunga kama haezi piga babake ngumi, ana kama bangani afate yake, Mungu ndio anakao anakujibia. Unanielewa? Unanielewa? Imani huja kwa nini? Sasa kama hauna masikio na moyo ya kuteka haraka, tunaweza sema depuis lundi na tutafika dimanche na hauna imani. Eske mimi naeleweka? Zaburi ya 61 inasema nini? 61. Nataka kuambia kenye kitakusaidia kusikia.
Kitabu cha Zaburi
Na washi akasema ndaelewa aina hakuna mwalinielewesha. Maana yake maneno ya Mungu usipokuwa na mwatakuelewesha maneno ya Mungu iko sababu mtu mwako anasoma Roma. 61 inasema hivi, soma.
62:11 inasoma hivi: mara moja amenena Mungu,
Mungu anasema mara moja.
mara mbili nimeyasikia haya.
Lakini ile neno mimi naisikia deux fois, achia pale. Achia pale. Unasikia? Eske kuku mtu ananielewa? Bandugu, siwezi penda niende na uye kwenye niko naenda. Unaelewa kwanza eh? Mwenye anasema ni Mungu. Anasema une fois. Mais wewe unaisikia deux fois. Kenye kinakupatia kusikia deux fois haiko kwa sababu uko na masikio mbili. No, masikio mbili nasikiliaka limoya, lakini umesikia kwa sikio la mwili na unasikia kwa sikio la roho. Sasa hauwezi sikia mara pili na haujajazwa roho. Ndio maana Biblia inasema yule aliye na sikio na asikie neno, Roho anaambia makanisa. Maana yake kama Biblia ikusemaka vile tu watu wanakosa masikio, no, tuko na masikio, lakini mwenye anasikiaka maneno ya roho ni yule mwenye kuwa na lisikio ya roho. Sasa kama hauna masikio ya roho unaweza bakia huku mwaka na wahubiri watafulama, wataanguka na hautasikiaka. Si mimi nawaza tunafikia mtu kila mtu kusikia imani huja kwa kusikia. Unaona kwenye nenda kasikilia. Yohana anasema Yule aliye na sikio na asikie neno Roho anaambia makanisa. Sikuwa naimba, utaelewa yeye mwenyeko kiroho na wewe hauko kiroho. Maana yake pour que uelewe kama mimi niko kiroho, il faut kwanza wewe ukue kiroho. Sasa inaisha. Niseme kingine hivi. Ezekiel 37:1 inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanipeleka nje katika roho, akanitosha muhali ya mwili, akanibeba muhali ya roho, niangalie vyenye biko. Sasa una matatizo kwa sababu kama hujaingia katika roho hauwezi ona kama venye watakupigania biko ba mingi. Hii ndio ilitaka probleme katikati ya Gehazi na Elisha. Gehazi anaanza lalamika, akasema Bwana mfungule kwanza macho aangalie venye tuko nao ni ba mingi kuliko majeshi ya Washamu. Haleluya. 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 Kama unaishi mjamaa yako na auyajua kama we ndio Mungu anafanya mlango ya ile jamaa juu jamaa yako iinuliwe, uko na bahati mbaya. Haleluya. Ikiwa unapata nafasi ya kuzaliwa mjamaa, kama ukusomaka jamaa ikuprofite yako kitu kimoya, basi kuprofite yako bumbaraga, juu bumbaraga ni kazi ya bure yenye haina sifa. Hakuna mbaraga mwenye anaweza ita mbaraga na afurahi. Mimi akikuwa mwimbaji ukimwita mwimbaji hata kwazika. Amen. Saa inaisha inakuwa 17h. Sio niongee na neno letu ambalo tunasoma leo. Biblia inasema hivi. Jeune garçon mmoja jina lake David. Garçon alikuwa oublié na famille. Jamaa ikamsahau. Samuel anasimama mbele ya baba yake anamwambia, nipatie mtoto wako, Mungu ananituma nimumwangie mafuta akuwe mfalme. Papa anapresente watoto saba mwe David. Kumbe Mungu wa waliosauliwa iko. Unajua ni kwepesi watu wakuone gisi uko, lakini Mungu mwenye alikufanya ndio anajua aliweka kama wewe, kama apyo njo vitanyangula jamaa. Kukukatala na kukudharau haina problem, me probleme penye Mungu aliweka mwawe abiakufa abitaoza. Mungu anachungaka neema mwa mtu kushinda congélateur. Juu congélateur kura ikienda nyama inaoza. Lakini Mungu anaitikaka bakupige mwili, anasema mumwachi tu roho. Akaambia shetani, shatula Ayubu modele yote umwachie tu pumuzi. Juu kule ndio kwenye agano iko na imani iko. Ngozi haina kitu, hata mwili inafilisika, hata mwili inaharibika, hata mwili yako inachakara, haina ile ndio probleme, haina ndio probleme. Probleme haiko bufupi, probleme haiko burefu, probleme haiko bwembamba. Probleme kenye Mungu ameweka ndani yako kiko bien conservé, kinalindwa na utukufu wa Mungu. Bwana mwenyewe anajua siku saa ataripua mpaka kila mwenye alikuwa ananizoea atashangaa. Mwana tusimame Kiswahili ya Bukavu. Ulishakapiga mtoto kofi mwenye alikuwa anacheka. Naweza piga mtoto kofi mwenye alikuwa anacheka. Mtoto anafanya kosa kisha anakuchekea, milomo ngai inafunguka kisha unampiga kofi. Ukimpiga kofi, unaona midomo inakuwa na position ya kucheka na position ya kulia. Sasa haezi weza kuigeuza une fois pour que aitie position ya kulia. Sasa tabakia kama mtu mwenye anashangaa. Vile ndio vinakuwaka. Ile saa yenye banakuzoea muhali ya nje, kumbe Mungu analeta kitu mwa wewe. Sasa watashikwa na kigugumizi. Mwimbaji mmoja anasema vile abayue tena kama baseme njoo huyu mwalikuwaka hivi wala haiko tena yeye. Sasa kinywa kinabakia kinakosa position ya mwisho tu, batasema yote analunga. Kisha nasikia mwana anasema Robe kenyewe akamkamata. Bora tu anaua. Na ule marene iko sole marene naye ayue. Marene kwa sababu akulungaka kwa sababu alungaka zamani. Haina problème, problème haiko marene. Problème mwenzako anaingia mu nyumba. Amen. Daudi baada ya kupakwa mafuta, Daudi siku moja baba yake anadanganyika, anaambia Davide, bebea bandugu yako chakula kuvita. Daudi anaenda muvita. Sasa Daudi anabeba chakula muvita. Daudi iko naona vyatapatia chakula, lakini kwa sababu Daudi ana masikio mawili, sikio la Daudi liko nasikia mbali jinsi Mungu wa Israeli iko natukaniwa. Sasa anauliza bayama, hivi penye muko hapa mwenye ataua unyanguzi batamfaa? Banamwambia kwanza batamupatia fie wa mfalme, tena batamupa mfalme atatajirisha jamaa yake, tena mfalme atamupa sehemu ya ufalme. Daudi anauliza wakubwa wake, ni jambo ndogo ile. Donc muko tu bakubwa mkubwa wa ng'ombe kujinyambia, hamuna akili, masikio yenu iko wapi? Mfalme anasema hivi, mfalme anasema mwenye ataua huyu ndamupatia wangu, ya pili ndamupatia, ndamtajirisha na atapewa nusu ya ufalme. Ya kwanza ile. Ya pili, ng'ambo kuko mtu mwenye kona tukana jina la Mungu. Hapa Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa hakuna mwenye tetea Mungu katikati yenu. Muko tu hivi bila kutetea Mungu. Kanisa ya Simina itaanguka na muko naangalia. Hakuna mtu wako na dhamiri ya kuinua kazi ya Mungu. Hakuna aliye na dhamiri ya kupigania. Muko naona jinsi shetani amejiinua, amejichomoza mu watu. Hauna moyo ya huruma. Roho gani zile zibaya? Masikio yako iko wapi? Auone jina la Mungu linatukaniwa bure. Daudi anasikia wivu, ae Mungu anatukaniwa. Kuna huruma. Goliath anauliza hivi, kama Israeli kuko mwanaume apite hapa, mfalme akageuka mwanamke na basoda bote bakageuka banamuke. Na komanda chef d'état major akageuka fille. Sasa Goliath iko nasema kama mnakuwaka na Mungu tumuone, kama muko na Mungu tumuone. Kitakachodhihirisha uwezo wa Mungu ni sikio. Utakaposikia jina la Bwana linatukaniwa, utajitia kama ni kumaombi. Yo.
Hey!
Utasikia wivu, moyo yako itachangamuka. Nimewahi kuona mtu anasema Mungu asizaraulike bure, anakamata nyumba yake anasema mkamate nyumba yangu muuzishe, mjengee Bwana.
Yes.
Kuko watu unajua kosa yako ni nini? Kamata ukifua wako useme una kosa yangu. Aba ya kumwangia mafuta ya Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu akikuwa mwawewe, Roho anachamkaka sana kuta jina la Mungu linazaraulika. Unajua Pasteur ulisema hapa hivi juzi. Nimewahi kusoma ile Roma. Mtu anastaki Mungu kuparke. Anastaki Mungu kuparke. Anaambia Mungu mimi naweza regretter na wewe Mungu ukale mbinguni utuache mudunia. Wewe mtu mzima na akili yako yote ukamate shetani pahali umfungie mboko na nguvu na tuletea shie benye tunategemea nguvu kwako.
Na tukifaa zambi unatustaki.
Tukifaa zambi shie unaweza tusamee tukitubu, lakini unatukamata shie na shetani ndio tena unatia fasi moja. Tabia hii sema parke munisambishe kwa Mungu naye ake justifie koma hivi.
Wewe ndio ulituma walitufanyisha.
Unasema ni mzuri? Amen. Amen. Twende hivi nisikie. Nimeona komedi moja. Mtu mmoja anafanya komedi, anajichapa, Mapembe, anajitia mapembe na vingine. Anasema aenda sitaki kuparke, yeye ndio shetani. Wanamwambia sasa shetani, na wewe unashtaki nini kuparke? Anasema mimi nashtaki kitu hiki kimoja. Mungu anapatia wanadamu mamlaka watawale dunia. Akabatumia msaidizi Roho Mtakatifu. Na akatuma Yesu akufe juu yao. Mimi nilikosaka, Yesu akubebaka zambi yangu. Me Yesu anabeba zambi ya dunia mzima. Cha kunishangaza, mwimbaji anatoka mkwaya anaenda zini, ase shetani alimdanganya. Mie na yeye tulikutanana wapi? Wapi kwenye nilimfungula sentire yake ya zini? Shetani hana rezo. Shetani iko na rezo. Mbona mnakala kimya? Ya Mungu mlishangilia. Shetani ausikie? Shetani siko na rezo papa. Aya, wewe mtu mzima unaenda zini, unafungula pantalo yako wewe peke bila mtu kukushurutisha. Unamaliza kujijaribu na tamaa yako, unarudia unakiambia mchungaji, bado mchungaji, shetani amenijaribu. Mlikutana na shetani wapi? Tupatupa akasema sema mimi tupatupa na akili yangu timamu nakubali niendeshe. Amen. Amen. Acha nimalize, tuombe kidogo tumalize.
Turudie kwa Daudi.
Tuombe kidogo tumalize. Daudi anachangamuka kuliko batu yote penye banakuta mfro. Moyo ya Daudi inalia kuliko moyo ya mfalme. Mfalme anachaguliwa na Mungu, hana nafasi ya kuteuliwa na Mungu. Israeli taifa teule halina nafasi ya kusikia wivu kwa kazi ya Mungu. Daudi anasema, mimi naweza regretter kuona muko na masikio yenye haisikiaki. Bakubaki wanamwambia hivi, wewe Daudi, zile kondoo uliziachia nani? Bon, biko naona mwenzao bangali na mwazia iko munivo ya kuchunga kondoo. Kumbe mafuta imebadili historia ya maisha. Unajua ukipata nguvu za Roho Mtakatifu, haiko wewe ndio unaishi, mwananza ishi mwa wewe, ni Roho. Unisomee Samueli wa kwanza sura 10 aya ya 6. Hata iko somo niko mwayo uisome nikwambie jinsi Roho akiingia jinsi anafanyaka mtu. Samueli wa kwanza sura yake 10 aya ya 6. Kama mtu amepata asome nimalize. Hata leo hatutaomba.
Samueli wa kwanza sura 10. Samueli wa kwanza sura 10
Aya ya 6 nasema hivi.
mstari wake wa 6 tunasoma kwa jina la Yesu. Na roho ya Bwana ikakuja kwangu kwa nguvu,
Tega sikio. Na Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu.
nawe utatabiri pamoja nao.
Pastor Mubalama na wote utatabiri pamoja nao.
Amen. Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine mwingine.
Bien, directement Saint-Esprit akikuya atarenverser, atakufanya kuwa mtu mwingine mwingine. Biko na wazia Daudi angali mkuchunga kondoo, kumbe Roho alishamfanya mtu mwingine. Daudi aeleweki kwa macho ya mwili, lakini kwa Roho anaeleweka. Mwenye anajazwa Roho anasikiaka wivu ya kazi ya Mungu tofauti na mwenye ajazwa. Haleluya. Nikwambie mtu amejazwa Roho Mtakatifu kisha kuwa mwingine mwingine. Ukisoma Marko 9, usisome hata itanikamatia muda. Marko 9 ukianza kuaya ya 14 mpaka kama 23 utakuta Petro banabaletea mtu wa pepo ya bubu. Banamshinda hapo journée mzima, banamupiga mpaka na mangumi, pepo hazitoki. Mama yake na mwenye pepo anachomoka anamwambia, "Mnauzi mtoto wangu mnamtesa bure." Yesu anachomoka anamwambia, "Bia hivi." Aseme banafunzi yako journée mzima hii na sione matokeo. Ona gusaka na vinaishia pale. Yesu akagusa mtu wa pepo akaanguka, akapona, akakuwa mwingine mwingine. Kisha Petro anauliza Yesu, sasa bila kukuya hayetu we unagusa na vinaishia pale. Yesu akabajibia nini?
Ya namna hii haiwezekani isipokuwa katika kufunga na kuomba.
Kama nyingine haiwezekani. Kufunga na kuomba.
Yeye Yesu alifunga. Yesu alifunga. Mimi nauliza, Yesu alifunga?
Ye peke njo mafungo.
Yesu alifunga. Nini Yesu alifanya nini? Alifunga hakufunga? Ulizo yangu iko hapa. Yesu mbele atoshe pepo alifunga hakufunga?
Hapana.
Lakini ndio maana twende sasa, twende. Mungu asifiwe, Mungu akubariki pastor. Mitume bakapata haya. Haya, mama na bazaraulisha mbele ya mwalimu wako. Ikwasa mama fedha bakupresente mgonjwa wa pepo na pastor Borelea na kukuta, kisha wanamwambia mama, omba utoshe mkikundi ya waombaji. Journée mzima hii pepo inakatala kutoka. Ya. Sasa Mungu aliwaambia secret yenye iko pale ni nini? Hii ndio siri niko nataka kuambia. Matendo ya Mitume sura 3. Petro kenza ile saa ya kuomba anaenda kumulango ya hekalu. Simama vie, hata wewe ndio ukuonganisha kwa mwepesi. Banaenda kumulango ya hekalu. Banakuta kiwete. Kisha Petro anasema ututazame sisi. Hapana, siko kiwete, acha tu papa. Mimi nakuonea huruma. Ututazame sisi. Sio wanasema biko Petro na Yohana. Mwenye alisema ni nani? Petro. Yohana yuko bubu. Ututazame sisi. Kisha Petro anaangalia mumoyo ya Yohana amona kinguvu. Anasema nikienda na huyu napata haya. Akasema hivi, sina fedha wala dhahabu. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama wende. Kiwete akusimamaka. Biblia inasema saa ilibakiaka Petro akamshika kumkono akamwambia pitia huku unakawa. Unaelewa? Kumsimamisha. Yohana iko naona teatro. Lakini Petro ndio mwenye iko na pana kenye anabeba. Hapo ndio niko nataka kuambia kweli. Kilichompa Yesu nguvu ya kuponya ni uwezo wa Mungu ndani yake. Baada ya Petro kujazwa Roho Mtakatifu, akakuwa mtu mwingine mwingine. Haiko wa kushindwa na mapepo, haiko wa nivo ya mapepo, anakuwa munivo ya kunyangula mpaka kunyorosha viwete. Haleluya! Maana Roho akikuya, hatutakuzoea mambo ya chini chini. Utakuwa mtu mwenye unaanza fanya maexploit mpaka vyenye hatuvizoea mjamaa unaanza vifanya. Jaza Roho. Haleluya. Mtu mmoja akijazwa roho ya miujiza hapa na ba missionnaire ya CEPAC batageuka wanafunzi yako. Ukijazwa roho mpaka na representant atakuwa anasema mwende niulize kwanza mtoto wa Sibrina anasema nini? Niende nisiende? Roho anakufanya mtu mwingine mwingine. Una problème ya roho ahangaiki yake première primaire niveau d'étude hana problème nayo. Yeye peke ni mwalimu mkubwa. Daktari anasemaka bo mkamate mumrudishe kunyumba. Aende kupumzikia kule. Mimi anajaza roho anamwambia mumlete. Kwa jina la Yesu Kristo pona. Anapona sasa. Daktari anasema bo mwalimponesha kwa ni nani? Alikunywa madawa gani? Probleme haiko madawa, kinilicho nacho. Yesu asifiwe. Petro akakuwa mshindi. Aibu, pale ndipo Petro alipishia aibu yake. Roho akikuya anaondolea mtu aibu na fedheha. Niongee maneno tutoke. Biblia inasema Daudi saa yenye hii maneno ilimuwasha, banamubeba kwa mfalme. Neno la kwanza lake mbele ya mfalme ndio somo yetu. Mfalme, mtu yeyote asizimie juu ya huyu, maana na wewe mfalme ufufuke, jamaa yako ifufuke, Mimi niko mfupi sana, mie sasa utakuwa tena karibu sana na wewe ndio uko moto mrefu. Simama pale tena.
Ule papa ni mrefu.
Simama pale. Simama tu pale. Hakuna mkoshi mu maisha. Ukute aka kanasimama hapa mbele ya Pharmakina kiko lomba huyu komba. Na wachuruzi ya miwa watashangaa. Na wakadafi bebeko kubarabara watashangaa. Probleme mpaka na bauza mailite nao batashangaa. Baba evangeliste bote batashangaa kuona aka kiko nasema weye saa hii niko na kutengeneza. Nikwambie hivi. Ukiona kaivi kiko najivuna kuharibisha wa hivi, hakikisha kwamba ujue hivi, sadiri nyuma ya huyu kuko mapamba penye biko na nguvu kwa huyu. Ukiona vya vile usikimbiake kuachanisha. Ndio bakasema Mungu wanapigana vile wala bachirire. Chirire ukiona mtu kama kuchokoza mulombe pardon na uende. Lomba pardon na uende. Manake pa nyuma yake.
Akomba solution.
Daudi akaamini vyenye iko navyo, sasa anajivuna kuharibisha mtu. Daudi iko mwerevu kushinda watu yote ya dunia. Daudi akisema neno mbili anatia Mungu. Sasa mfalme anamwambia Daudi, wewe kwanza ungali kijana, mkali chini, Mungu awabariki sana. Na ule mwenye uko nataka enda piganisha ni mtu mwenye tangu mtoto yake anafanya usoda. Maana yake na mie mfalme nilikamata ufalme na mimi nakuta ule mjeshi, kama unaona mimi nabakia mwangu ni juu mimi najua kama ule haikuwa kukaramukia. Sasa Daudi hajaona nguvu ya Goliathi. Daudi anatafuta linavyotukaniwa jina la Mungu. Unaona mwenye anajazwa roho aonake vya hapa, anaonaka vyenye vitaletea Mungu visirani. Sasa Mungu yuko anajiuliza, Israeli hakuna mwanaona kama mimi natukaniwa. Sasa ndio maana kama Mungu wewe wa Israeli, sasa miungu ya Israeli iwapiganie. Sasa Daudi amegundua hii siri. Anamwambia mtumishi wako aliua simba na dubu. Uniambie seve ya mwenzako inayala tu ya manyama manyama. Seve yake inayala tu manyama, aliua simba na akaua dubu. Kwa sababu mwambia mpaka pale simba na dubu abiafana, simba ikuenda mkuki. Simba iku yake na mpanga. Sasa Daudi unachanganyikiwa wala ae. Anasema bo kwa jinsi na wao unaamini Mungu mwenye aliniponesha na makucha ya simba anaweza pia kunipatia huyu mtu asiyetahiriwa. Haleluya! Ile kukopesha Mungu nguvu, kukopesha Mungu nguvu muvita ndio inafanya Mungu kuacha kiti cha enzi na kukuya pigana na Goliathi. Haleluya! Paulo katika sura 4 ya Wafilipi aya 13 nikisoma pale ninamaliza, nasema hivi: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatuwezake kwa sababu ya uwezo wetu, tunaweza katika yeye. Bien-aimé, kitakachotupatia ushindi, tuinue jina la Bwana katika mapambano, Bwana atapigana. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Haleluya. Rikata shekadabu ridesaibo. Naomba usimame tu. Simama tuombe Mungu dakika kidogo. Amen. Tuombe Mungu.